Kwani mchezo gani ulikuwa unamchezea?
Nilimwambia Rk nina mimba yake, lakini amegundua kwamba sina mimba bali namchezea mchezo.
Eh, pole. Na ameamua nini baada ya kujua hivyo?
Ameniambia nikae mbali na yeye na anampenda sana mwanamke wake.
Ehe. Hapo hapo. Unakumbuka nilikwambia nini? Alafu ukaniambia mimi oh, mbea, kama sina kazi za kufanya unipe vyombo nikaoshe, si ndivyo? Haya sawa. Nipe vyombo nikaoshe sasa hivi.
Veso, naomba unisamehe tu, nahitaji msaada wako.
Mimi sina cha kukusaidia. Wewe cha kufanya nenda ukapambane na hali yako tu.
Nahitaji msaada wako. Kwa sasa sipo sawa, na kama ukinikubalia ombi langu, nitakupa chochote unachotaka kutoka kwangu.
Hii siri ni siri ya uba, nimejificha kwenye kivuli cha hisia zako. Hii siri ni siri ya uba, ni siri inayotetemesha moyo wangu. Nikilala usiku, mwanga wako unaniparaza. Mawimbi ya hisia yanapiga moyo wangu kwa nguvu. Mwenzako nimezidiwa na mawi.
Ni muda mrefu sana hatujaonana, lakini matumaini yangu unaendelea vizuri na taarifa zangu unazifahamu vyema kabisa.
Yeah, mi ni mzima kabisa, ila sijakuelewa kinachoendelea kipi?
Ah, unakumbuka mara ya mwisho tulivyoachana nilipokupatia zawadi ya gari pale? Unakumbuka tuliongea nini?
Ndio nakumbuka, lakini sidhani kama inawezekana mimi kumwacha RK, maana nampenda sana.
Okay, fine. Mi sihitaji unipende. Unajua hapa duniani tumeleta wanaume kwa ajili ya kuwapenda nyinyi wanawake. Wanawake jukumu lenu ni moja tu, kututii na kutuheshimu sisi wanaume. That's it.
Mi siwezi kumwacha RK kirahisi hivyo, na kama ni gari yako iko tu nyumbani, siitumii, naweza kuja kuchukua.
Aisha, unakumbuka nilikwambia nini? Aisha, mi nahitaji kufanya maisha na wewe, nahitaji nikuoe uwe mke wangu, na ndio maana nikaleta posa nyumbani kwenu. Vipi, mbona unashtuka? Posa haijafika nyumbani kwenu?
Ina maana kumbe wewe ndio uliotuma barua nyumbani?
Yes. Yeah. Aisha, mi nahitaji nikuoe uwe mke wangu, sihitaji kukuchezea, na ndio maana nafuata taratibu zote.
Nimebeba mzigo mzito, moyo unalia. Njia za dunia hizi si rahisi, rafiki wa kweli ni ndoto. Mwenzako nimezidiwa na huu mzigo mzito, nikitokwa na machozi, nipe bega la kujificha.
Swala hili limekaa vizuri sana.
Na ninakubaliana na mawazo yako. Cha msingi sisi hapa ni kuwapa mahali kubwa, ili atakayeweza kutoa ndiye atakayeweza kumpata binti yako.
Na hicho ndo ninachokiwaza kichwani mwangu. Hapa kilichobaki ni kumfahamisha Mama Aisha kuhusu mahari ni kiasi gani, na hilo ndo jambo la msingi. Mimi nafikiria tuwaambie milioni 50.
Ah, mzee mwenzangu, mbona hapo kama ni parefu sana, watatuona tuna tamaa.
Ni sawa, tukiwaambia hivyo wao watasema tuwapunguzie, na tukiwapunguzia watafikia kwenye lengo.
Sawa, wazo langu mimi tuwafanyie milioni 20, halafu tuwatumie majibu tuone watasemaje.
Sawa, tufanye hiyo milioni 20, halafu tutaangalia nani atazidisha na nani atapunguza, na atakayepunguza chini ya milioni 10 huyo hatufai.
Na kama wote wakawa chini ya milioni 10?
Ah, hiyo haiwezekani, lazima mmoja afikie lengo.
Basi sawa, tufanye mjadala huu tumeufunga.
Sawa, ngoja nimpigie simu Mama Aisha.
Siri, siri ya huba. Siri, siri, siri ya huba. Siri, siri, siri ya huba.
Mama, hiki kitu siwezi kukubaliana nacho kabisa.
Ni kitu gani? Mbona unashindwa kuniambia?
Kumbe yule aliyetoa posa ya pili ambaye tumesema hatumfahamu ni yule alionipa gari.
Hata sielewi ni nini kitakachoenda kutokea.
Mama, mimi msimamo wangu uko pale pale. Moyo wangu na akili yangu haipo kabisa kwa wote waliotoa barua. Kwa hiyo sidhani kama anaweza kuolewa na yoyote kati ya wawili.
Sasa mwanangu, kama utakataa kuolewa na wale ambao wametoa barua, unataka kuolewa na nani? Eh, mama, unataka kuishi maisha gani? Haya, niambie. Maisha gani unayataka?
Mama, sio lazima niolewe sasa hivi. Muda ukifika nitaolewa na ninayemhitaji.
Nimeongea na wewe kila kitu Aisha. Huna usichokijua, lakini bado umeng'ang'ana. Sasa sikiliza. Ninapoendelea kuongea na wewe, tutakuja tusielewane humu ndani. Ninachokuomba, mpigie simu babako au uende huko huko ukamweleze hayo unaonieleza. Yeye ndio atakayeamua. Sawa?
Kaka, kuna swala ambalo nilitaka kuzungumza na wewe siku ile, lakini sikuweza kupata nafasi ya kuonana na wewe.
Tumeshaonana sasa, niambie.
Mimi nakuonea huruma sana. Nahisi siku za usoni unaenda kuingia katika matatizo, na matatizo yatakupata pale ambapo unaona moyo wako uko sehemu salama, lakini kumbe kuna shimo kubwa limeandaliwa kwa ajili yako.
Mbona sikuelewi? Shimo kubwa? Unaongea kuhusu nini?
Mimi nadhani ungetumia busara kuliko kuendelea kuwa na matumaini na mtu ambaye hakufai katika maisha yako.
Namaanisha yule mwanamke ambaye wewe unadai ni mpenzi wako. Nani yule? Aisha. Yule mwanamke muda wote anaolewa.
Kwani hivi vitu si tulishaongea? Kwa nini kila siku nazidi kuuliza tena hivyo hivyo vitu? Yule mwanamke ananipenda. Na sio tu kunipenda, ananijali. Halafu anaonyesha upendo wake kwa vitendo.
Kaka, siku zote mbio za sakafuni huishia ukingoni. Mimi bado naendelea kufanya uchunguzi wa kina ili kujua huyu binti ana nia gani na wewe. Ni kweli anaweza kuwa anakupenda, lakini inavyoonekana wazazi wake wanamshinikiza kuolewa na mtu mwingine ambaye tayari kashatoa mahari.
Sawa, mimi nafikiri nimekuelewa. Hili swala nitalifanyia kazi.
Okay. Lakini wakati unalifanyia kazi hilo swala, naomba uwe makini na huyu anayejiita kaka yako ambaye alikuwa ni rafiki wa mzee.
Unamaanisha nini? Sijakuelewa.
Nimepata taarifa kuhusu huyu anayejiita kaka yako. Nimepata taarifa zake kutoka kwa Beso. Ameniambia kwamba yupo karibu sana na huyo mpenzi wako Aisha. Kwa hiyo usipokuwa makini unaweza kuangukia pua.
Unajua vitu vingine mimi huwa sivipendi. Huyo Veso namjua kabisa ni mbea. Na mara ya mwisho mimi nimekwambia mimi na Veso hatupatani kwa sababu ya tabia hizo. Sasa kama na wewe unaingia kwenye huo mkumbo, hatutakaa tuelewane.
Kaka, mimi sio adui yako. Mimi ni ndugu yako. Na siku zote niko upande wako kukutetea, kuhakikisha kwamba unafikia na kutimiza malengo yako.
Sawa, mimi nafikiri nitalifanyia kazi, nimekuelewa. Kuna jambo lingine ambalo unataka kuniambia?
Hapana, sina la kusema. Ila kama nitakuwa nakukwaza, naomba unisamehe kakaangu. Mimi nafanya hayo yote kwa sababu nakupenda.
Karibu sana mwanangu.
Asante baba, shikamoo.
Marhaba. Karibu sana. Karibu sana mwanangu. Siku nyingi hatujaonana. Nilikukumbuka sana.
Hata mimi nilikumiss daddy, japo umenitenga sana.
Hapana, ni mambo tu ya hapa na pale. Lakini mimi niko pamoja na wewe na kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa baba. Mimi leo nimeamua nikutembelee, japo nina jambo nahitaji kukueleza.
Sawa, niko hapa kukusikiliza binti yangu.
Baba, kuna kitu ambacho kinaendelea kwenye maisha yangu, na hichi kitu binafsi bado sijafikiana nacho.
Jambo gani hilo?
Kuna watu wamekuja nyumbani kutoa barua ya posa kutaka kunioa, lakini baada ya kuwafahamu hao watu, hakuna hata mmoja niliyeridhika kuolewa naye. Kwa maana ya kwamba siko tayari kuolewa na mtu yoyote.
Sasa hawa watu hujataka kuolewa nao, ina maana hujataka kuchagua hata mmoja? Sasa hapo mimi sijakuelewa vizuri, maana mpaka sasa hivi sisi tumeshawatumia taarifa kwamba atakayetoa pesa kubwa zaidi ndiye atakayekuoa. Sasa unasemaje hivi tena? Nashindwa kukuelewa.
Ni kweli unachosema baba, lakini mimi siko tayari kuolewa na yeyote kati yao, kwa sababu mimi tayari ninaye mtu wangu na tunapendana sana, japo bado hatujafikia hatua ya kuoana, ila namuona ni mtu ambaye ananifaa katika maisha yangu.
Sasa mimi nafikiri kama ungelikuwa na mtu ambaye unampenda, huyo ndo ingetakiwa kuwahi kutoa mahari ili akuoe. Tofauti na hapo, hawa waliotoa barua mmojawapo ni lazima akuoe tu.
Baba, ina maana na wewe umeungana na mama? Mimi niolewe na mtu ambaye sijamchagua?
Mwanangu, mwanamke hachagui mwanaume. Mwanamke anaweza kuolewa na mwanaume yoyote. Kwa hiyo wewe kuwa tayari kumpokea yoyote. Kama kumpenda, utampenda ukiwa ndani ya ndoa.
Baba, mimi siwezi kulazimisha moyo wangu kuolewa na mtu ambaye simpendi. Na ukumbuke wewe na mama mpo pamoja. Unakumbuka kilichotokea kati yenu?
Haya masuala ya mamako yanaingiaje tena hapa?
Yanaingia kwa sababu sitaki yatokee kama yaliyotokea kwako wewe na mama. Nimemaliza.
Halo. Nimekupigia simu kutokana na ile barua yenu ya posa ambayo mliileta. Barua imepokelewa na tumekubali ombi lenu la kumwoa binti yetu. Kwa hiyo maagizo baba alionipa ni kwamba mnatakiwa mjiandae kutoa mahari ya shilingi milioni 20.
Sawa mama, mimi niseme tunashukuru sana, na kwa sababu mimi sio mlengo moja kwa moja, acha nimfikishie hizi taarifa muuaji mkuu ambaye ni kakaangu na familia nzima kwa ujumla.
Sawa mwanangu, basi mkiwa mko tayari nipe taarifa ili na sisi huku tukae tujiandae kwa ajili ya masuala ya ndoa.
Okay mama, hakuna shida. Basi mimi nikuache, nikutakie pia siku njema wewe na familia yako.
Asante mwanangu.
Ah, bosi, majibu niliyopewa sio mabaya sana, lakini yamenishtua kidogo.
Yamekushtua kivipi sasa?
Yamenishtua kwa sababu mahali waliotaja naona kama ni kubwa, ila sijajua kwa upande wako wewe utaipokea vipi.
Wamesema ni shilingi ngapi? Kwa nini umekubali?
Ah, kuhusu ombi usijali, wamelikubali na wamelipokea tena kwa mikono miwili kabisa, ila sasa wametaka mahali ya milioni 20.
Milioni 20?
Ndiyo bosi, milioni 20. Na kama tutakuwa tayari, muda wowote wao wanaweza kuweka kikao ili sisi tuweze kutoa mahali na kuanza prosesi za ndoa.
Hiyo pesa uliyosema hapo ni nyingi sana hizi, ila kama nitafanikiwa kumpata, hiyo pesa lazima atairudisha. Kuna namna nitafanya.
Kwani kuna mpango wowote ambao upo nao?
Hapana, kwa sasa sina mpango wote ule mbaya, ila lengo langu mimi nilikuwa nataka nimkomeshe tu. Sasa kwa hiyo pesa ambayo umeisema hapo, kama nitafanikiwa kuitoa hiyo pesa, maana yake nitakuwa najikomesha mwenyewe.
Ni sawa bosi, lakini pesa uliotaja ni ndefu sana. Sijajua kama utakuwa unaweza kuafford kuitoa.
Ngoja kwanza nitafakari. Nataka nikaongee na mjomba pamoja na bibi, halafu nitajua nini cha kufanya. Kama itawezekana basi tutaoa, ila kama isipowezekana kuna namna nitafanya.
Sawa bosi, nafikiri mimi tayari nimeshafikisha taarifa, na kama kutakuwa kuna jambo jingine basi unaweza kuniambia, mimi nitakuwa tayari kulipokea na kulifanyia kazi.
Basi sawa, nafikiri kwa sasa mimi sina taarifa yoyote ile, ila kesho nitakutuma ndo ofisini kwangu kule, kuna baadhi ya document ukanisaidia kuzisaini. Nafikiri kwa sasa natakiwa nipate muda kwanza nipumzike. Kwa hiyo akili yangu inahitaji kutulia kwanza, nipate nguvu mpya kuingia kazini.
Hilo halina shida bosi, mimi nitafanya kama ulivyosema.
Basi sawa.
Binadamu tumeumbiwa kusahau mabaya tuliyowatendea wapendwa, fiwa ulia machozi ya kweli. Nimefikwa msiba wa penzi lako, yeah. Nina aiba ya aibu moyoni mwangu, sina siri.